Meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK maarufu kama Mendes ameshare video clip ambayo yupo na WIZKID AYO by the way kule nchini Nigeria kwenye moja kati ya klabu nchini Nigeria. Na tunafahamu miezi kadhaa iliyopita WIZKID AYO aliwahi kudondosha comment kwenye moja ya posti ya Diamond Platnumz na Simba akireply kuwa anasubiri kuwashangaza watu na jambo lao kubwa zaidi ambayo inaonekana. Inawezekana jambo lenyewe kubwa ndo likawa hili ambalo lilikuwa linasubiriwa kwanza kuwaona kwenye short video akiwa na manager wa star huyo muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na WIZKID AYO. Na kwa sasa Diamond yupo nchini Nigeria kwa masuala ya kimuziki na huenda ikawa ni sehemu ya kukamilisha pengine project yake ya kimuziki ya Wizkidism, si ndio eh? Sasa tunakumbuka kwamba kwa mwaka huu Diamond Platnumz ameahidi kuachia extended play pamoja na album yake kwa ajili ya kuendelea kutoa nguvu kubwa zaidi kwa fan base na mashabiki zake ambao wanaendelea kumfuatilia kwenye kiwango kikubwa na cha elekezi zaidi. So wadau, kama wanasikilizia hivi kuona namna gani ambavyo inaweza ikawa hiyo na kwa kiwango gani inawezekana ikatokea, lakini up to the air ni kwamba WIZKID AYO pamoja na Davido pamoja na Diamond Platnumz tayari wako kwenye sehemu ya video clip ambayo inaonyesha manager wa msanii Diamond Platnumz Mendes akiwa na mwanamuziki huyo kutokea pale kipande cha Nigeria. Kupitia kwenye Insta story ya meneja huyo amethibitisha hilo baada ya kushare video clip na kuandika "Thank for last night", huku akimtag WIZKID AYO na wasanii wengine. Sasa hii tunaipigia mstari kama kiashiria kwamba ambacho kinakwenda kutengeneza dhima ya kwamba huenda kwa kuna collaboration baina ya watu wawili kati ya WIZKID AYO pamoja na Diamond Platnumz. Miongoni mwa wasanii kutoka Nigeria ambao Diamond aliwahi kufanya nao collab ni pamoja na Davido, J Martin na wengine of course. Kwa haraka na wakumbuka hao, in fact akina Mr Flavour, unaona Patoranking ni miongoni mwa washikaji ambao waliwahi kufanya nao collaboration kutokea kipande cha Nigeria. So inabidi uichukue your fans wewe ambao unaendelea kufuatilia Right About Now kupitia kwenye YouTube na kukumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja.